Kupitia Insta Live Ijumaa hii, Ruby alifunguka mazito akimtupia lawama nzito Majay kutokana na kwamba ni kama vile amemchinjia baharini, licha ya kwamba hapo nyuma walikuwa karibu na alimsapoti kwa mambo mengi, ikiwemo yeye mwenyewe kujitoa kutumbuiza katika show za EFM kwa sababu walikuwa it's like a family. Kwa hiyo ameeleza vile vile kwamba hivi karibuni ni kama vile Majay ameacha kumpa support, lakini pia akamrushia shutuma kwamba anadai rushwa ya ngono. Sasa kwa upande wake Mange Kimambi, ambaye hata kupitia comments za kwenye ile video tuliyoweka hapa, wengi walikuwa wanataka kusikia anasemaje, kwa sababu well ni dada wa taifa, kauli yake imekuwa ikiheshimika sana katika migogoro kama hii, lakini alichokiandika nadhani tofauti kabisa na watu walivyotarajia. Akiposti kipande kifupi cha Ruby akifunguka hayo, ameandika: "Huyu binti ana matatizo. It's not about ujeuri anymore, it's way more than that. Simpendi Majizo wala mkewe Eliza, ila Ruby ana matatizo. Hivi kweli Majizo angesema atulie amtongoze Ruby leo, Ruby si angetoa receipts kama zote? Nilichoelewa hapa ni kwamba labda sometimes yule Majizo alikuwa na flirt na Ruby. Ruby anaongelea kulipwa 500,000 kwenye mziki mnene, ila hapo hapo anaongelea Majizo kulipia session zake za studio. So alitaka amlipie yeye kuingia studio, then still amlipe full price kwenye kuperform kwenye event yake. It doesn't make sense. Eti alichukuliwa ile kulipiwa studio kama support tu. Basi na mwenzio alichukulia wewe kuperform kwa 500,000 kama support tu. Na kingine nilichoona hapa, Majizo alishindwa kuendelea kumsupport Ruby cause Ruby ana sauti nzuri ila hajui kutoa hits. Ruby anaimba mpaka vioo vinaweza kupasuka ila kutoa hits ni zero. Sasa alitaka Majizo support album isiyo na mashiko? Si bora hata alikuwa na kuunganisha na watu, na angekuwa anataka ndo akusupport, ndo angetumia hiyo sasa kuspend time na wewe. Hapa amesema kwamba kama angekuwa anamtaka kimapenzi, badala ya kumuunganisha na mtu angemuita akae na yeye mwenyewe, na hiki ndo Ruby alichotaka, ila Majizo hakumpa nafasi. Ruby anachoongea hakina mashiko at all, mainly because siku hizi redio hazina power yoyote ya kumsupport mtu au isimsupport. Siku hizi kuna social media, msanii akitoa kazi nzuri na paa yenyewe bila hata maredio. Hao kina Marioo, Jay Melody, Abi si wamepaa kupitia social media, ndo hizo radio zikaanza kuwatafuta. Ruby, acha kutafuta mchawi, toa kazi nzuri, mziki utapaa wenyewe. Ruby alimchamba Ruge na kutaka kumpa lawama. Haya, Ruge hayupo na bado mziki wake umedorora. Sasa kahamishia lawama kwa Majizo. Ruby worst enemy ni Ruby haki vile. Yaani Ruby hajawahi kutrend kwa ajili ya mziki wake hata siku moja. Ruby akitrend kwenye social media ujue kamchamba mtu. Yes, mimi pia na trend kwa kuchambana, ila hiyo kuchamba ndio my primary job. Nikichambana ndo mkono unaenda kinywani. Sasa Ruby her job is music, ila huwezi kuta na trend sababu ya mziki hata siku moja. Basi aache mziki aje huko kwenye kuchambana. Haki vile, me I think Ruby atafanikiwa zaidi huku kuliko sisi wengine. Huko kwenye mziki kumemkataa. Okay, so comments za watu, kuna huyu hapa anasema, Mange leo umeniangusha sana. Wewe ni mwanamke pia mama wa mtoto wa kike. Regardless ya hayo matatizo alionayo Ruby, ila anachosema ni very wrong, very wrong. Mlitakiwa wanawake muungane kupinga hiki kitu. Leo kesho watu watashindwa ku come forward wakiogopa kuwa attacked kama hivi, na wanaofanya watazidi kwa kuona outcome ya hii. Sijui umesahau influence ulionayo kwa jamii. Yani bora ungenyamaza kuliko kuandika upuuzi. Yani leo nimekudharau sana. Haijalishi ukichawa Ruby, ila ulitakiwa ukemee anachofanyiwa Ruby. You can do better than this, na sio kumbuli mwanamke mwenzio aliye come out kuhusu rushwa ngono. Sio wanawake wote wanaweza kufanya hili. Alitakiwa kupewa pongezi na kwa upande wake instead of this, ukizingatia hata mtu aliyemuaddress ni mkubwa in every angle. Narudia tena, kwa influence ulionayo kwa taifa hili, bora ungekaa kimya likupite tu. This is wrong guys. Stay strong, stay strong Ruby. Well, nataka nisikie mtazamo wako ni upi. Unahisi alichokiandika Mange kina make sense? Hebu niambie katika sehemu ya comment. Na je, upande wa Ruby kile ambacho amekizungumza kina make sense vile vile? Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.